Wagonjwa wengi walilazimika kuvumilia maumivu, jamaa wakishikilia imani kwamba wapendwa wao wangenusurika kufuatia mgomo wa madaktari, wauguzi na watoaji huduma katika idara zote za hospitali ya Kenyatta. Wagonjwa wengi waliowasilishwa hapa wakiwa katika hali mahututi wakikosa huduma. Mildred aliyemleta mwanawe wa pekee ambaye anakabiliwa na matatizo ya figo aliwasili kutoka Kisumu asubuhi na mapema na ni mmoja wa wagonjwa wengi waliosafiri kutoka mbali kutafuta huduma wasipate.
Kidney zake zote zimefeli. Anahitajika kufanyiwa kidney transplanting, anahitajika kupelekwa kwenye dialysis room.
Wakanipeleka huko kwa emergency room and then wakakuja wakaitwa wakaenda ati sijui kuna mgomo.
Kama ni pesa wanataka jamani, wawape hizo pesa waweze kutuhudumia, maana pesa hazitoshanishwi na uhai wa watu.
Mamia ya wauguzi, madaktari, maafisa wa idara za usajili wa wagonjwa, mahabara, wanafamasia na idara za ufundi walisusia kazi wakidai marupurupu yao ya usafiri ambayo wanasema hawajapokea tangu mwezi Juni, huku wenzao wa hospitali zingine za umma wakidaiwa kulipwa.
Wenzetu ambao wako katika hizo organizations ambazo ni za public institutions kama vile Mbagathi wamepewa commuter allowance, eh? Na hiyo tu ndio sisi tunalalamikia, mbona tubaguliwa, wao wapewe na sisi hatupewi?
Sababu sisi tunafumulia, tunaambiwa ngoja ngoja, tunafumulia by the way, lakini imefika mahali maisha imekuwa ngumu.
Idadi kubwa ya wanafunzi wa chuo cha kutoa mafunzo ya matibabu KMTC walionekana kuchukua nafasi za wauguzi, japo usimamizi wa hospitali kuu ya Kenyatta ulikana kwamba walikuwa wanatoa matibabu.
Kawaida wao wako hapa. Kwa hivyo hata ingawa wako hapa sio kwa sababu wanatoa matibabu, wanasaidiana na madaktari wetu kwa sababu madaktari wetu bado hawajaenda kwa mgomo.
Hatimaye mkurugenzi mkuu wa hospitali hiyo alifanya makubaliano na madaktari na wauguzi kwamba watoe matibabu ya dharura kwa wagonjwa wanaohitaji huduma zaidi.
Kama wamekubali kwamba wafanyikazi wataendelea kufanya kazi ili tusipate maafa yote ambayo yanaweza kuathiri wagonjwa wetu.
Kwao cha mno ni marupurupu ya usafiri ambayo wanasema kwamba wauguzi na madaktari wa hospitali zingine za umma wamepokea, ila wao hawajapokea, wakisema kwamba wako tayari kurejelea majukumu yao iwapo watalipwa. Damaris Kitavi, KTN Leo, Nairobi.